Mama, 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 mama. Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang. Konde Gang, Konde Gang. Anaitwa Konde Gang Harmonize. Anawasili kwenye mabanda haya ya wasanii kupitia benki ya Mastaa 2020 ndani ya mabanda haya Sabasaba hapa. Konde Gang, Konde Gang akiwa na mabodyguard wa Konde pale, anaingia pale Konde mwenye konde zake. Bwana Sharp Alsana brother Amo anawasili Harmonize, anawasili hapa kuja kuonesha tu jinsi gani kwamba anaweza kushow love na watu ambao siku leo wamekuja hapa. Andada andudu andudu andada. Tumeizindua wenyewe pia ile hiyo.
Mnunulia bibie vitenge hapa, nafikiri na mama mkwe pia zamani. Kwa hiyo fresh, unajua. Yeah.
Nini cha pekee kwenu? Mna bondi sana yani kwa muda mrefu mpaka sasa hivi.
Amna, tulikuwa tu, I mean, bondi yetu ni kwa sababu yeye ananijua na mimi namjua. Lakini pia nafikiri kwa kuwa ni mtu ambaye nilimkubali kuanzia mwanzo, tulikubaliana hivyo, yani tuna bondi tu. Tushajaribu kuwa ma haters, tushachukiana lakini imeshindikana. So tuko hivyo tunaendelea. Ni marafiki wa kawaida hivyo. Yeah.
Okay, Wolper tunaona leo jana kosea uliweza kuposti kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba wewe sasa hivi masuala ya mahusiano kidogo umeweka pembeni. Watu wanajiuliza Wolper ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na mtu ambaye akampenda. Lakini wengine wakahusisha kwamba pengine labda ile pete ambayo ulivalishwa imekupa hasira, ukaona kwamba okay, sintanii, acha niendelee na maisha yangu as long as napata pesa kidogo basi acha niendelee na maisha yangu.
Hapana, pete siwezi kuiongelea pete kwa sababu pete ni series ambayo sijalipwa vizuri. Kwa hiyo ni yani ile ni kama series. Wewe jua tu kama ni series imepita.
Ni serious, hujalipwa vizuri.
I mean, jua kama ni series. Haihusiani na jambo la kusema kwamba mapenzi, sijui mapenzi siyataki nini, haihusiani kabisa. Kwa sababu mimi sijawahi kuwa muoga kwenye mahusiano hata kidogo. Ninahitaji muda wa kuwa na mtu ambaye ananijua kama alivyokuwa ananijua ex wangu. Kwa hiyo nikiwa na mtu ambaye ananijua, nitamweka wazi na watu watamjua. Yaani mtu ambaye ananijua, mtu ambaye ananipenda ukweli. Lakini kuwa na mtu tu ambaye anijui alafu ananipenda tu juu juu, hatuwezi kuwa.
Unahisi kwamba kuna siku ushawahi kutamani, ulishawahi kukata tamaa kuhusiana na mahusiano?
Sijawahi kukata tamaa. Sijawahi.
Okay, tulichelewa kidogo kuja hapa. Harmonize amepita dukani kwako hapa. Nataka kufahamu wewe kama msanii mwenzake pia, how do you feel kuona Harmonize amepita hapa, lakini pia ni mtu ambaye ameshakuwa na historia ya mahusiano?
Na feel vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anakubali harakati zangu sana. Katika mtu ambaye huwa anaumia nikiumizwa na chochote ni yeye. Na katika mtu ambaye anafurahi nikifanya kizuri ni yeye. Kwa hiyo ni kawaida tu yeye, mtaona mengi zaidi ya, yani anapenda kunisupport.
Okay. Kauli moja ya Wolper ambaye ashawahi kuizungumza kwamba hanaga mawasiliano na maex wake. Why Harmonize?
Ya kwetu unajua haikuwa kama ex, ilikuwa tuna bondi kubwa sana ambayo si ni ya kwangu mimi na yeye na wazazi. Yeah. Kwa hiyo ya kwetu sijui nielezeje, haikuwa kama ex, yani sijui kuchezeana tu, sijui kufanyaje.
Hujampa zawadi labda kitenge nini ampelekee wifi?
Ameshanunua. Nimechagua rangi ya Sara, nimechagua na Sara na rangi ya mama. Yeah, kwa hiyo nimechagua rangi ya mama na rangi ya Sara. Kwa hiyo I know kwamba akivaa Sara itampendeza, akivaa mama mkwe wangu niliyempenda pia itampendeza.
Okay, umesema kwamba wewe na mama mkwe mna bondi ambayo imetengenezwa na wazazi.
Mpaka kesho mimi mama mkwe wangu.
Una mawasiliano naye?
Yes.
Kabisa.
Yaani ni marafiki zangu wazazi wake. Yeah.
So watu ambao wewe unakuwa nao kwenye mahusiano huwa wanachukulia vipi ukaribu wako wewe na Harmonize wakati mlishaachana?
Hawachukulii chochote kwa sababu wananijua sana. Mimi niko straight sana. Wananijua yani sio nikwambiaje. Mimi nikogo tu straight. Boyfriend wangu nikimdanganya anajua, nikimwambia nini anajua. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hapa Jackie hichi alichoniambia cha ukweli, hichi sicho. Kwa hiyo yani the way nilivyo hawawezi kunidoubt chochote.
Mahusiano wewe na Chidi yamevunjika haraka sana sana sana. Hii ilitengenezwa na
Sijawahi kuwa na mpenzi anaitwa Chidi. Serious.
Ilikuwaje mpaka na pete kabisa?
Hana cha kuniuliza. Kuna kingine?
Kingine ambacho mimi nataka nifahamu hapa sasa hivi umekuja huku Sabasaba, umefungua duka lako pale Sinza. Wengine wanauliza pia kuna mwendelezo gani kwa mwaka huu corona imeweza kuresume sasa hivi? Masuala ya corona ameacha.
Ni kusafiri tu na kuwaletea maua yasiyofanana na mtu. Yani leo, yani mimi na dream nyingi sana.
La mwisho ili hapa.
Mimi na dream nyingi sana.
La mwisho ili hapa Wolper. Huwa unaumizwa na maneno negative yanayomuhusu Harmonize?
Yeah. Sana.
Asante.